Kuyafanyia kazi yale ambayo unaambiwa. Imam Hasan al-Basri siku moja katika vikao vyake kafatwa na watu tofauti. Wa kwanza kaja ana riziki yake ngumu. Imam, riziki yangu ngumu, nifanyeje? Qulu astaghfirullah. Mke wangu hana uzazi, qulu astaghfirullah. Shekhe, kwetu kuna ukame, qulu astaghfirullah. Mpaka wanafunzi wanamuuliza, sasa wewe leo neno moja tu. Anawauliza sasa, ama sami'ta qawla Allahi ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istighfar inaleta yote haya, inaleta watoto, inaleta mvua, inaleta mito, inaleta kila neema ambayo wewe unaikosa kwa istighfar utaipata. Angalia kisa cha Nabii Yunus baada ya kumezwa na samaki, nini alichokifanya? Hakupiga makelele, Bwana wangu nitoe, nitoe humu, nitoe. Alirealize makosa yake, akaanza kumlilia Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Aya inayofuata inasemaje? Fanajainahu minal ghammi, kisha tukamtoa katika yale mateso. Ukiwa na mateso, ndio Mwenyezi Mungu anapokuambia sasa. Ukiwa na mateso, ukiwa una jambo limekufunga, ukiwa na jambo limekuzidi, ukiwa una jambo ambalo hakuna namna ya kufanya, basi dawa ni hiyo. Kaa chini baada ya rakaa zako mbili kumuomba Mwenyezi Mungu, mlilie la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha, utaona faida yake. Vitu tunavyo, dawa tunazo, lakini utakuta mtu anaenda kwa mzee wa Kisukuma, anaenda kupewa dawa ya kuoga. Hiyo haikufai. Dawa tunazo ndani ya Qur'ani, tunatakiwa sisi wenyewe tu tuzijue, tuzifanyie kazi. Lakini sisi tunahangaika, tunaenda mbali, tunapoteza pesa. Lakini ile pesa ambayo unaitoa kule, peleka sadaka kwa Muislamu mwenzie asijiweza, au kwa watoto yatima, wapelekee sadaka, alafu kaa chini mlilie Mwenyezi Mungu uone wewe maajabu yake. Kwa hivyo khutba imebeba ujumbe mzima wa maisha yetu. Tuyafanyieni kazi haya ndugu zangu Waislamu, tutaona faida zake. Ama katika swala la kumtaja Mwenyezi Mungu, ala lidhikrillahi tatma'innul qulub, lazima upate utulivu wa nafsi ukimtaja Mwenyezi Mungu. Lakini leo hii mtu anakaa labda akijikwaa ndo atasema Allah, maana kaumia, lakini kukaa chini akaanza kumtaja Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, akahesabu hata mara 1000, hana muda huo. Na Mwenyezi Mungu anasema ala lidhikrillahi tatma'innul qulub. Na basi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nafsi hupata utulivu. Nani asiyetaka utulivu? Utulivu tunautaka, lakini kuyafanya yale yatakayotuletea utulivu ndio kazi. Kwa hivyo tujitahidini. Haya maneno walikuwa wakiyasikiliza maswahaba wakati aya zinashuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakiyasikiliza maswahaba, kuna wengine kwa uzito wa maneno anazimia kwa kusikia aya tu, fahamu zinamtoka. Leo sisi tunasomewa, tena mtu mwingine anasomewa ruqya sikioni, lakini inaishia hapa. Kwa hivyo tujitahidini sana kujisogeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumlilie Mwenyezi Mungu.